Mahala kwa Simba, wachezaji baadhi wa Simba kwa sasa kadiri siku zinavyoendelea kwenda wanaanza kupotea kwenye ile momentum yao walioanza nayo kwenye ligi, wengi sana
Na mara baada ya kupata ushindi, baadhi ya mashabiki wametoa maoni yao kutoridhishwa na namna timu inavyocheza.
kabisa. Simba wachezi vizuri, of course Simba wavutii, wameshinda sawa, na kushinda kwao Simba kushinda ile tayari watu wali Ahmed Ally ameongea hapo, utamsikia semaji anakuambia yeye tayari moyo roho yake ilikuwa inatoka anairudisha, yaani roho inatoka alafu anairudisha. Uzuri anasema alikaa karibu na daktari, kwa hiyo daktari alikuwa anajitahidi kuhakikisha roho yake isitoke. Kwa nini? Kwa sababu timu ilikuwa inapiga pasi nyingi alafu haina maajabu. Timu imecheza mpira ambao haueleweki. Kuna wakati unaona kabisa wachezaji wanafika nje ya 18 hawapigi, hawafungi. Kocha akaja akafanya sub zake ambazo watu wakashangaa sana, akamtoa Leonel Ateba akamuingiza Mukwala. Yaani Ateba anatolewa afu anaingizwa Mukwala. Mukwala hakuna alichofanya dakika zote za mchezo. Anamtoa Jean Charles Ahoua, tukaona mabadiliko aliyokuja kuyafanya baadaye, anamtoa Deborah Fernandez Mavambo. Yaani hao wote waliotolewa ni key players wa Simba ambao wanaweza wakakupa. Kocha hana uvumilivu kwa maana endurance ya kusema kwamba sawa, muda huu hawajanipa kilicho bora, labda baadaye wanaweza wakanipa kilicho bora. Akakata tamaa akawatoa.
Ni mechi ya nyumbani ambapo mwalimu alikuwa anahitaji matokeo.
Alivyowatoa Simba ndo wakapoteana, kwa sababu kwa maana katikati ya uwanja yuko Ngoma, yuko Kagoma, si ndio? Juu pale kama playmaker alikuwa Awesu Awesu. Lakini ukiangalia huyo Mukwala alikuwa anazunguka uwanja mzima, yuko huku yuko huku, mpira unawekwa kati, hakuna wa kufunga, unaelewa eh? Kwa hiyo kuna shida ilikuwepo, kwa maana hakuna organization nzuri kati ya midfield namba 8 na namba 10 ambaye kazi yake ilikuwa ni kutawanya ile mipira. Kwangu mimi sub zake hazikuwa na faida sana. Hili goli la Kibu Dennis ni individual brilliant, yani ni uwezo wa mchezaji binafsi, kama tu ilivyokuwa Bravo Di Marquez inatokea ile penalty, Simba wanafanikiwa. Lakini kusema overall performance kwamba Simba walikuwa bora, tutadanganya watu hapa ndani, na mimi sio mtu wa kudanganya brother. Simba hawakucheza vizuri, wako kwenye uwanja wao. Hao Sfaxien hawajaokota pointi yoyote katika michuano hii hapa ya kombe la shirikisho.
Wakati Simba wanaanza msimu walikuwa wanacheza bora. Kitu gani hivi sasa kimepungua kwa wachezaji wa Simba?
Naweza nikasema Fadlu pia sasa anachangia kwa sababu kuna wakati unaweza ukabadilisha badilisha kikosi ukaua wachezaji wengine. First priority yako, na wanasema base yako haupaswi kuivuruga. Lazima utengeneze base yako, kwa maana first 11 yako iwe superb. Alafu wanaokuja kufanya mabadiliko ama zile rotation wanatakiwa kutokea sub, lakini kuna baadhi ya wachezaji tayari alishaanza kuwashushia morali. Mtu kama Deborah Fernandez Mavambo alikuwa one of the best midfielder, lakini kwa sasa Deborah Fernandez ana struggle pale ndani ya Simba, hamalizi dakika 90. Utagundua kwamba anayepaswa kurise viwango vya wachezaji au performance za wachezaji ni kocha mwenyewe. Wachezaji wanaweza wakadorora, lakini kocha ndo anapaswa kurise viwango vya wachezaji. Leonel Ateba hafungi magoli, unaweza ukajiuliza why, na alivyokuja alikuwa tishio kweli kweli. Kuna namna fulani ameongezewa pressure kubwa sana na kocha kwa sababu ya mabadilishano. Mara leo Ateba, mara leo Mukwala, mara leo Ateba, mara leo sometimes Ateba mwenyewe haanzi. Kwa hiyo kuna wakati kocha unapoanza kuwatoa wachezaji wako kwenye ile system, taratibu taratibu wachezaji na waingia na wanaanza kuingiwa na ubaridi, kwa maana kwamba ile fear factor inaanza kumuingia ndani kwamba okay, kumbe kocha sometimes haoni kama mimi na umuhimu, anamuingiza mtu fulani, lakini mwisho wa yote kwangu mimi naweza nikasema kocha mwenyewe asipobadilika ile Simba anaipeleka shimoni, kwa sababu alianza vizuri. Tumekaa hapa bila kuambia, tangu ligi imeanza tulikuwa tunaongea Simba vizuri. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafanya vizuri, si ndio? Ndani ya muda mfupi kocha aliweza kuimmobilize timu akaenda nayo na ikawa inafanya vizuri, lakini kwenye michuano ya kimataifa inatuonyesha upande wa pili wa kocha Fadlu Davids. Inawezekana Fadlu Davids amefanikiwa kidogo kwenye ligi kutuonyesha kile alichonacho na upambanaji wa wachezaji, damu changa, kila mmoja anataka kupata nafasi kuonyesha ubora wake, sio? Na haya kwenye michuano ya kimataifa yeye mwenyewe pia inaonyesha udogo wake alionao. Yaani ana udogo kwenye michuano hii, hajui, hana mbinu za kushinda michuano ya kimataifa. Wameshinda Simba sawa, dakika za jioni. Wewe unajua dakika 7 ziliongezwa, si ndio?
Ndiyo,
Katika dakika 7 zilizoongezwa watu wanalaumu, why dakika nyingi, sijui nini. Mind you, dakika zile sio za Simba tu.
na wapo wanaohoji goli limeingia dakika 98.
Na ukija kwenye hiyo goli imeingia dakika 98, hata ingeingia dakika 100, it's well and good to me, kwa sababu mimi nimeangalia ile mechi.
Wachezaji wa Sfaxien tangu walipopata goli la kwanza dakika ya 3 walianza kujidondosha. Wana act like wamepata labda injury, labda msuli umekamata kutokana na joto, sijui nini, mara kipa tu amelala, mara tu mchezaji kalala dakika 2 dakika 3 anatolewa na machela. Mchezaji akiumia sisi tunajua, akitolewa na machela akipelekwa nje hanyanyuki haraka kwenda uwanjani. Wale wakipelekwa tu nje wanarudi haraka, vup, wanarudi uwanjani, kwa maana wanaonyesha dhahiri shairi walikuwa wana buy time. Sasa mwamuzi na match kamishna au kamisa wa mchezo wana haki ya kutunza muda. Muda unaotumika vibaya ndio muda ambao unafidiwa. Mwamuzi pale ana stopwatch yake, anajua kwamba dakika ngapi zimesimama hivyo. Kwa hiyo hata dakika zilivyoongezwa 5 kipindi cha kwanza tumii bado zilikuwa chache, lakini mwamuzi aliongeza 5, hazikusaidia kwa sababu pale walienda moja moja. Lakini kilichokuja kutokea tu ni kwamba wanakuja kipindi cha pili kupoteza tena muda. Zinaongezwa zile dakika zingine 7, bado wachezaji kwenye zile zile dakika 7 zilizoongezwa bado walikuwa wanapoteza muda. Muda mwingi hawachezi mpira. Imefika dakika 96 wameanza kumwambia mwamuzi time, hadi kocha wao, kuna sign inatembea sana mitandaoni. Kocha wa timu ya Sfaxien anaonyesha muda wake, saa tena ameifanya hivi kabisa. Sasa ile iliwaondoa wachezaji wao, concentration ya wachezaji iliondoka dakika 95, dakika 96. Badala wachezaji wacheze, mwalimu huko nje anaonyesha saa. Kwa hiyo wachezaji wakiangalia kwamba kumbe kwa sababu wachezaji si hawana muda, hawana saa pale.
Muda umekwisha
Kwa hiyo wanamwangalia kocha wao, kocha tayari anaongea na nani? Na mwamuzi. Huku nje ni eka eka na wale wasaidizi wa waamuzi. Kwa hiyo wachezaji wanajua muda, kwa hiyo hawakuconcentrate mpaka Simba wanakuja kupata goli. Inapigwa na Awesu, Awesu inamkuta beki mmoja wa timu ya Sfaxien, anarudisha, inamkuta Yusuf Kagoma kwenye utulivu wa hali ya juu sana. Kagoma ndo maana alifuta picha mitandaoni, hataki eka eka kwa sababu yeye ni mchezaji wa matukio muhimu. Alipiga ikamkuta Kibu Dennis, anapiga ndoo moja, mpira unakaa kambani. Kinachosalia ni Sfaxien kumfanyia mwamuzi vurugu kubwa sana. Mwamuzi anaenda kutolewa na walinzi na steward, alafu walinzi pia hawakumguide zaidi vizuri ule mwamuzi, sababu alikuwa anaruhusu afikiwe pia. Ilikuwa mbaya sana, ilikuwa hatari sana ile. Wachezaji, viongozi wote wanafuata waamuzi huko juu, mashabiki wanavunja viti, wanarusha, yote tu ni heka heka kwa sababu amefungwa goli. Sasa imagine mfano ndio Simba angekuwa amefungwa
katika dakika hizi za jioni.
alafu amefungwa kule ugenini, wai Waarabu wanapata hiyo legitimacy wapi ya kuja kwenye ardhi ya timu pinzani alafu wanafanya vurugu namna ile? Imagine wanafanya vurugu Tanzania, ingekuwa ni ugenini kwao ingekuwaje? Kuna kitu cha kujifunza sana kwenye soka la Afrika. Tumeambiwa Yanga walifanyiwa vurugu kule Englabe Mazembe pale Lubumbashi. Wachezaji wanacheza mpira, lakini huku jukwaani mashabiki wamefanyiwa vurugu sana. Wamevuliwa viatu, watu wameibiwa wallet, wameibiwa simu, wanalalamika kina Godi Yanga, kina mwalimu Yanga. Nimemwona Ali Kamwe anasema wamefanyiwa vurugu kubwa sana. Lakini sisi ni watu ambao tumelelewa kwenye maadili ya amani, upendo na kila kitu. Sisi waga hatuwalipi kwa vurugu na sio desturi zetu na hatuwezi kufanya hivyo vitu. Lakini sisi tunafanya nini? Sisi tunaenda kuhakikisha uwanjani tunashinda mechi zetu. Kwa hiyo mpira wa Afrika bado uko vile vile, haujabadilika. Mashabiki wa Yanga waliofanyiwa vurugu tunawaombea, wale walioumia tunawaombea wakae sawa sawa. Wale ambao pengine wamepoteza vitu vyao tunaamini ya kwamba watarudi na tabasamu jipya kwa sababu wamepata pointi moja na Dube alifunga. Kwa hiyo kuna namna watarudi salama. Ila kwangu mimi Simba wasipobadilika kwenye kundi lao hili, naisema tena hapa kwa herufi kubwa, Simba wasipobadilika kwenye kundi lao hili, Sfaxien ndo anayeburuza mkia, hajapata pointi yoyote.
Ndiyo,
Lakini Bravo sasa ana pointi 6.
Bravos anaongoza na alama 6,
Bravos ndo timu iliyokuwa inafunga magoli, haongozi, iko nafasi ya pili, sio? Lakini yeye ukimwangalia kwa ajili ameruhusu magoli mengi, anakaa nafasi ya 3. Sasa ukiangalia CS Constantine ana pointi 6, yeye yuko pale juu.
lakini kwa asilimia kubwa ndio
Alafu Simba yuko pale kwa sababu ya magoli pia. Alafu yuko Bravo de Maquis. Haijalishi kwamba eti wao wanaongoza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini fahamu ya kwamba Simba ana pointi 6, Bravo de Maquis ana pointi 6. CS Constantine jana amefungwa goli 3-2 na Bravo de Maquis ana pointi 6. Kwa hiyo kundi limekuwa gumu hapo, anatafutwa yoyote atakayedondoka. Simba anamfuata Bravo de Maquis. Brother, brother, brother. Wale Bravo wale uliwaona kwa Mkapa? Si ulioshuhudia walivyoenda kwao?
wamebadilika wakapata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Sfaxien.
Na jana pia dakika za jioni wamepata goli la tatu dhidi ya Constantine.
3-2 tena. Sio timu ya kawaida. Wachezaji wanajituma uwanjani, wana work rate kubwa, wanamwaga jasho, alafu wanaujua mpira kweli kweli. Kusema ukweli, Simba asipobadilika namuona anaweza akadondokea pua msimu huu. Yaani kama Fadlu hatabadilika na kuwainua wachezaji wake morali, na hii kutokupata mechi wiki hadi wiki unasubiria mechi za kimataifa ni changamoto. Wachezaji wanaingia wakiwa hawana fitness level, match fitness hakuna kabisa. Kwa hiyo lazima wapate hizi mechi, ndio maana kuna mechi ya ligi nafikiri hapo watacheza. Hata Yanga pia watacheza. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaona kama Simba akishindwa kwenda robo finali, ina maana Fadlu Davids ameshindwa kufulfill malengo ya Simba ambao walikuwa nayo, kwa maana wao kufika hatua ya robo finali kwao ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo ikitokea hivyo, ina maana timu imempalia sasa, kwa sababu Bravo haingiliki hivi hivi.
Wameshinda magoli 6, wameruhusu magoli 5.
Unaona balaa hilo? Yaani wao wameruhusu magoli mengi, wamefunga mengi afu wakaruhusu idadi karibia idadi sawa na ile ile. Unaelewa vizuri bwana. Kwa hiyo bwana, mambo ndio yako hivyo. Simba lazima kuna mabadiliko makubwa yafanyike kwenye kikosi haraka. Kuna baadhi ya wachezaji hawadeserve kuvaa jezi ya Simba. Mtu kama Mutale, yule Mutale kwa kweli Simba wamemsajili na wakawa ni most overrated player, yaani wamemsifia sana SGR SGR, lakini kwangu mimi Mutale tangu ameingia Simba hajawahi kuwa na msaada wowote, hajawahi kuisaidia Simba. Zaidi anatembea uwanjani. Jana paka Mzamiru Yassin alitupa chupa ya maji akiwa benchi. Mutale anapiga mpira tu ovyo nje, atoi pasi nje ya 18, anafanya masiara mengi uwanjani, mchezaji amekata tamaa kabisa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yananikumbusha yale ya kina Perfect Chikwende, yale ya kina Duncan Nyoni, kwa maana kwamba mchezaji anasajiliwa kwa mbwembwe alafu anashindwa kuonyesha uwanjani. Kwangu mimi Mutale, Mukwala wanapaswa kuangalia utaratibu wao mpya. Kama watashindwa kwa hiki ambacho wanakifanya kwa sasa, kuna namna ambavyo Simba lazima wafanye maamuzi haraka, watafute wachezaji dirisha dogo na dirisha kubwa la usajili kufila ya magepu, kwa sababu magepu yako waziwazi.
Sawa.
Umenipata vizuri bwana? Mimi nishamaliza kutema nyongo bwana.
Nimekupata vizuri bwana. Kundi ni gumu kweli kweli.
Kuni gumu.
Alama 6.
Tena kuna muda ilikuwa 2-2 ndugu yangu.
Bravos ana alama 6
Bravo na Constantine ile dakika 93 kama 94 za nyongeza zile. Inafunga bao dakika ya mwisho kabisa pale zile katika dakika za nyongeza pale. Watu wakasema walau wakitoka sare Simba ana faida. Kwa sababu angetoka sare ina maana Constantine angekuwa na pointi ngapi? Angekuwa na pointi 5, sio? Alafu wale Bravo de Maquiz wangekuwa na pointi ngapi? Wangetoka sare. Wangetoka sare na maana wangekuwa nao pia wana pointi 4, sio? Kwa hiyo ulikuwa unaona Simba ndio angekuwa anaongoza kundi pale. Constantine angekuwa na pointi 7, yes. Angekuwa ana pointi 7 Constantine kwa sababu tayari alikuwa na 6. Kwa hiyo walau Simba na Constantine ulikuwa unaona kwenye track nzuri, sio? Lakini mara baada ile ngoma kwenda wote wakiwa na pointi 6 kila moja, sasa kila mmoja anatafuta wakufa na nani? Yaani Simba anamtafuta wakufa naye, Bravo anatafuta wakufa naye, Constantine anatafuta wakufa naye. Simba ana mchezo dhidi ya Bravo atamfuata Angola, ana mchezo dhidi ya CS Constantine atakuja hapa kwa Mkapa. Simba anaenda Tunisia kwa Sfaxien. Kwa wale Sfaxien uliwaona. Kwa hiyo lazima kuna mabadiliko Simba inabidi wayafanye.
kabisa. Taarifa nyingine ambazo zimeandikwa hapa, gazeti la Uhuru lenyewe limeandika mkandaji wa maana, lakini gazeti la Mwanaspoti limeandika ubaya ubwela, Simba ya ua CAF, Kibu aonyesha show fashion ya rusha ngumi. Hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa hapa kwa gazeti.
Nani ameandika huyo?
Hizi ni story ambazo kuhusiana na mchezo wa jana wa Simba. Kibu aing'arisha Simba shirikisho, gazeti la Habari Leo limeandika hivyo, lakini gazeti taarifa nyingine ambayo imeandika hapa kwenye gazeti wa Machinga linasema Simba yaendeleza rekodi kwa Mkapa hatoki mtu. Bwana, hiyo ni jana kombe la shirikisho
Na wamechukua milioni 20, no, milioni 10.
milioni 10
Jana wamepewa milioni 10 na katibu mkuu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa. Pokea bana milioni 10.
ambazo zilikabidhiwa na mwanasheria mkuu wa serikali kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia.
Yes. Ulikuwepo nini? Mbona sijakuona? Kwa umekaa ngo gani jana?
Ndio muhimu. Bwana, hiyo ni jana Simba wakipata ushindi wa magoli 2-1 nyumbani wakiwa na alama 6, Constantine nao na alama 6, Bravos na alama 6. Sfaxien amepoteza michezo yote mitatu.
Yaani yeye ndo anagawa point kwa kila timu. Anagawa point, anagawa huku, anagawa kule, anagawa huku.
Sawa, tuelekee kule Lubumbashi siku ya Jumamosi.
Lakini kabla hujaenda kwa Lubumbashi bana, naomba sekunde 20. Simba ndio timu inayowafundisha timu zingine namna ya kushinda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Na rekodi zinasema na historia inasema hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye alilazimika na aliwiwa kujenga ule uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kuwakuta Simba wakipokelewa na mashabiki wengi kweli kweli katika uwanja ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati Simba akitoka Misri kwenda kumpiga Zamalek akimvua ubingwa. Mashabiki wanaenda, ilikuwa ni mwaka 2003 if I have not mistaken. Kama unaweza mkanikumbusha, nilikuwa tayari nishaingia mjini kipindi hicho, lakini tayari Simba alienda kupokelewa na kulakiwa na umati wa mashabiki mara baada ya kumchabanga Zamalek 2003 bwana. Rais hayati Benjamin Mkapa anafika katika uwanja ule wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere, anauliza wamekuja kulipokea au wamekuja kumpokea nani? Ni Simba wamekuja kupokelewa. Anajuzwa pale, anapewa taarifa kwamba Simba ameibuka na ushindi huko, amemvua ubingwa, bingwa wa Afrika. Pale ndipo uwanja ukaenda kujengwa, kwa maana azma ya kwenda kujengwa uwanja ni kwa sababu ya namna ambavyo Simba alienda kuheshimisha taifa la Tanzania huko ugenini. Kwa hiyo Simba wanaendelea kuenzi vizuri sana ule uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu wamekuwa wakishinda mechi zao. Ukipiga hesabu chache sana utaona kwa miaka hivi karibuni ni Raja Casablanca ndo alimfunga Simba pale goli 3, lakini pia Jwaneng Galaxy alienda akamfunga pale Simba. UD Songo alipata sare pale, lakini ukija kupiga hesabu Ahali kafa pale mara zote, Wydad Casablanca kaenda pale kapasuka, AS Vita Club ndo alikuwa anapigwa kweli kweli, ameshafanywa mwembe wa uani. Ahali yenyewe imefanywa na Simba mwembe wa uani. Kwa hiyo kwenye mechi za Simba za kimataifa wanaendelea kuutendea haki uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kuna timu zingine zinapaswa kuiga na kujifunza, haishi mpaka ishe, kama ambavyo Kibu Dennis jana alifanya.
Sawa kabisa, tuelekee kule Lubumbashi ambako gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Ramovic auona mwanga.
Nimemaliza hiyo.
Ni kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic hajafurahishwa na sare ya goli 1-1 dhidi ya TP Mazembe, lakini amesema bado timu hiyo ina nafasi ya kuingia robo fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Gazeti hilo likiandika hivyo. Lakini kwa upande wa gazeti la Umachinga, Dube washukuru mashabiki Yanga, bwana wamefunga goli la kusawazisha, goli ambalo limeipatia Yanga alama 1.
Ya kabisa.
Gazeti la Mwanahabari lenyewe limeandika hili hapa lenyewe limeandika bwana, gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Mwenda anavyomweka mtegoni Kibwana Shomari. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Yanga sasa inaanzia hapa, Ramovic atoa msimamo, Job achekelea pointi 1. Bwana ni mchezo, na mchezo unaofuata wa Yanga ni tarehe 19
Dhidi ya nani hapo?
dhidi ya Mashujaa KMC.
Mashujaa katika dimba la KMC.
Mara baada ya kumaliza sasa kwenye klabu bingwa wanarudi kwenye ligi na watacheza tarehe 19 ambayo itakuwa ni Alhamis.
Ndio.
Simba atacheza Jumatano na Kengodi.
Yes. Ya.
Yanga atacheza na Mashujaa Disemba 19 na Yanga watakuwa nyumbani.
Ndio.
Bwana, Yanga wamepata sare michezo miwili wamepoteza raundi ya kwanza, mmoja wamepata sare dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao ulikuwa dakika za jioni, mashabiki walikata tamaa, waliona kama wamepoteza, lakini Prince Dube anakwenda kuweka mpira wavuni mara baada ya kupigwa shuti, kipa anacheza, anamwekea Prince Dube, Dube anaukandamiza wavuni.
Ya. Ndio. Yeah. Yes. Of course, ni kilio cha Dube cha muda mrefu, ni kama vile ngamia anapita jangwani kwenye kiu kikali, hakuna maji, hakuna nini, hakuna nyumba ya kukimbilia. Lakini Kibu nani huyu nilikuwa nafanisha yeye na mwenzake Kibu kwa sababu alikuwa wafungi muda mrefu.
Na Ijumaa usiku wakati tuko kwenye mkesha pale David Pasco, ulikuwa umeshika karatasi nyeupe ukasema Prince Dube namwandikia kesi ya kutofunga ishe, na nikikanyaga mafuta ya upako na mkanyagia mafuta ya upako, na nilikuona ukifanya hivyo.
Ndio kabisa. Na uliona post yangu ile. Na post yangu niliposti kwenye mkesha usiosahaulika pale, nikasema nawaambia furaha ya nani Prince Mpumelelo Dube, furaha ya Dube inaenda kurejea muda sio mrefu. Na kwenye maombi ya leo pia kwenye mkesha usiosahaulika naenda kufuta kesi yake. Unajua kwa nini niliandika vile? Kwa nini niliandika vile? Kwa sababu mimi sijawahi kuona na sijawahi kusema mahali kwamba Dube ameisha, kwamba Dube hana kiwango. Inaumiza sana kuona mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga na amefunga sana akiwa kwenye timu yake aliyotoka, Na ameshafunga wa vigogo, kashamfunga Simba sana tu magoli mazuri, kashamfunga Yanga Afrika magoli mazuri sana. Tena kuna mmoja alishafunga kutoka katikati kabisa ya uwanja. Huyo ni Prince Mpumelelo Dube. Alafu ghafla bin vu magoli anaenda kukata, yani anaenda kupata ukame wa magoli pale Yanga Afrika. Lazima ujiulize maswali. Kuna namna ambavyo alishikwa nyayo na unaona wazi kwamba haiwezekani mchezaji anakosa kujiamini, mchezaji afungi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na mimi pia nilimuweka kwenye maombi na nikawaandikia kwenye mitandao ya kijamii. Jana nimepigiwa simu nyingi, watu wanasema bana, ulionaje, ulisemaje, ulifanyaje na mwisho kama hivyo. Lakini mwisho wa siku maombi ya wengi yana faida sana. Jana na juzi hiyo mechi inachezwa, Prince Dube hakuingia kwenye ile mechi. Mimi niliumia nikasema okay, labda atapata nafasi ya kucheza. Alivyoingizwa tu Prince Dube niliona kuna namna amebadilika, hata namna ambavyo anapokea mipira, namna ambavyo anapiga pasi zake, namna ambavyo anafika nje ya 18, nikaona mchezaji kama ameamka leo, yuko vizuri sana, na alikuwa anapiga doria nje ya 18. Kama hakuwa na utulivu, ile goli asingeweza kulifunga kwa sababu ilipigwa na Clement Mzize, goalkeeper anapangua, Prince Dube anarudi ndani, anaenda anafunga ile goli. Alipofunga ile goli alikimbia katikati ya uwanja, akaenda akapiga magoti, akawa anamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, akalia machozi mengi sana pale. Ni vingi sana kwa maana kwamba ameweza kuliona goli na amefunga, alafu goli muhimu sana. So kwangu mimi naamini Dube sasa ndo anaanza kufunga, anaanza kurejea, na tuendelee kumuombea, tuwaombee wachezaji wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri alafu ghafla bin vua wafanye vizuri. Kusema kweli tuwaombee kwa sababu kuna mambo mengi sana yanafanyika na kwenye ulimwengu wa giza, kiusema kweli kuna mambo mengi yanafanyika. Amefunguliwa. Na leo hii mimi najua ukimtafuta na ukamfanyia interview atakwambia namna ambavyo imekuwa kwake na imetendeka na kwake anafurahi. Yanga wanasema lile goli la muhimu sana, ile sare ya pointi 1, na sare hiyo imetoka kwenye miguu ya Prince Dube, ni ya muhimu kweli kweli. Dube kafungua akaunti yake ya magoli mara baada ya muda mrefu, alafu ni goli muhimu kweli kweli.
Wamepata hatua ya kuanzia,
Wamepata sasa hatua ya kuanzia, wamepata mguu wa kuanzia kwa sababu Simba wale tushazungumza, wao tayari wao wanavuta yao, lakini ukiangalia Yanga Afrika kwenye kundi lao mpaka sasa ana pointi 1, anayeongoza huko naye anaekaeka zake MC Alger tayari ashapigwa huko na Al Hilal. Al Hilal anaongoza kundi ujue, ana pointi 9 hajapoteza.
ameshinda michezo yote mitatu katika raundi ya kwanza.
Yes. Na yeye ndo amefanya.
David Pasco, jambo kubwa hapa ambalo mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakijiuliza ni Yanga inavyocheza chini ya Sead Ramovic tangu apewe timu, timu inavyocheza, mwenendo wa timu, wewe unazungumziaje
Kusema kweli, tukiongea tu ule ukweli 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 kabisa, Young Africans haijabadilika.
Ramovic?
Yaani kwa sasa Yanga inaendelea.
Unavyoiona Yanga inavyocheza, Ramovic anawapeleka Yanga nchi ya ahadi ama anawapeleka Yanga nchi ya aibu?
Kwangu mimi siwezi nikaongopea watu nikakaa hapa nikatumia nishati yangu nikasema Yanga imebadilika kiuchezaji, Yanga inatisha, Yanga inaweza ikafanya chochote. Hata mashabiki wao wana imani na hiyo point moja walioipata, na wasemaji wao wana imani hiyo,
Na kuna msikilizaji hapa anasema, Lusajo nisaidie kumuuliza David Pasco kwa namna nilivyoitazama Yanga katika mchezo dhidi ya TP Mazembe kipindi cha kwanza walivyokuwa wanacheza ni kama wachezaji wamekutana kwa mara ya kwanza.
anajua na huyo macho yake anaona vizuri. Cha kwanza kiusema ukweli kabisa, Young Africans morali ya wachezaji iko chini sana. Morali ya wachezaji iko chini sana. Utajiuliza maswali wakiwa kwenye mazoezi juzi, mazoezi yao ya mwisho kabla hawajasafiri kwenda Lubumbashi, niliwaona pale KMC. Wachezaji walikuwa na furaha sana na kocha walikuwa na furaha, walikuwa na bashasha, kama vile morali ilikuwa kubwa sana. Lakini walivyoingia uwanjani ni vitu viwili tofauti kabisa na vilivyotokea kwenye mazoezi. Kusema ukweli, wachezaji wa Yanga hawana morali, na Yanga walikuwa wanasifiwa kwa kuwa na fighting spirit, kwa maana jihadness ya upambanaji uwanjani. Hata nakumbuka Mheshimiwa Zungu aliwasifia akisema Yanga wanachowazidi Simba. Kumbuka Mheshimiwa Zungu yeye ni mwanachama wa Simba kindakindaki, akasema Yanga fighting spirit wanayo hali ya juu sana, yani haiishi mpaka ishe. Lakini ile Yanga ya haiishi mpaka ishe inaelekea wapi? Kwa sababu tangu Sead Ramovic amefika tulijua kocha mpya anapokuja, chukua hiyo itakusaidia mbele ya safari.
Ndiyo,
Kocha mpya anapokuja huwa anakuja kwa mambo mawili ya muhimu sana, kwa sababu Ramovic amekuta wachezaji wakubwa, una Chama, una Dube, una Aziz Ki, una Pacome, una Max Nzengeli, una Khalid Aucho. Yaani unawakuta wachezaji top kweli kweli, timu yenye malengo makubwa. Cha kwanza, kocha mkuu siku zote anapofika Anaenda kuongeza morali kwa wachezaji. Hawezi ukaniambia kwamba ataenda kuinject mifumo na mbinu zake haraka namna hiyo. Zaidi ni kwenda kuongeza morali na kutumia mifumo ambayo tayari ilikuwepo, kama ambavyo alifanya Gamondi, push to start, gari linaondoka. Ile Yanga sio Yanga kuanza kujitafuta brother, ilikuwa ni Yanga ya kama gari ambalo ni automatic, unaingia na kupushi kunaondoka zako. Kwa hiyo mpaka sasa hivi to me, Sead Ramovic bado hajafanikiwa ndani ya Yanga. Zaidi ni baadhi ya wachezaji viwango vyao vinaporomoka. Mtu kama Max Nzengeli mpia nimemwona kwenye mechi mbili alizocheza na mechi ya tatu pia aliocheza, mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman hakuwa kwenye ubora wake. Max Nzengeli pia ambaye ndo alikuwa punda wa Yanga, yani ndo alikuwa mnyamwezi, unampa mzigo anaondoka nao. Alikuwa na cover distance kubwa uwanjani, anapita huku na huku, anahakikisha timu inakuwa safe. Lakini amecheza dhidi ya MC Alger, hujaona ubora wake. Anacheza mechi yake dhidi ya TP Mazembe hadi anatolewa. Max Nzengeli pia ambaye yeye ndio mchezaji ambaye ana cover distance kubwa kuliko mchezaji yote uwanjani. Kwa hiyo alichokuja kukifanya sasa hivi Sead Ramovic ni kuua baadhi ya viwango vya wachezaji. Wachezaji hawachezi tena wakiwa na uhuru, wachezaji hawachezi wakiwa na ile fighting spirit yao. Pacome Zouzoua anapoteza pasi nyingi sana, hadi unajiuliza Pacome Zouzoua ndo huyu? Yaani Pacome Zouzoua ndo huyu kweli? Poteza pasi nyingi sana. Hana msaada kwenye timu. Stephane Aziz Ki anaingia, watu wanajua Stephane Aziz Ki mara nyingi akikaa bench anakuja yeye kubadilisha sasa, labda kufanya timu sasa icheze vizuri. Sababu akiwa nje, nakumbuka kipindi cha Gamondi Stefani alikuwa kocha pia, kocha msaidizi pale. Anatoka akiwa bench pale, yeye ndo anasimama, anatoa maelekezo, anaanikiza. Lakini huyu Stephane Aziz Ki mechi dhidi ya TP Kunguru Weupe, TP Mazembe, kaingia pale ndani, hakuna alichoenda kubadilisha zaidi ya kupoteza mipira nje ya 18.
Unamaanisha kwamba hadi hivi sasa Ramovic hajafanikiwa ndani ya Yanga?
Mpaka sasa nimeona jana mijadala inaendelea. Privadinho Abiodishayo, yeye ni manager wa digital pale Young Africans, anashambulia waamuzi, anashambulia wachambuzi kwamba wachambuzi wanaisema Yanga haija improve, Yanga haijaendelea, Yanga haija nini, lakini mwisho wa siku mashabiki wa Yanga wao wenyewe wanaiona timu yao. Viongozi badala ya kukaa chini na kutengeneza timu, mnaanza kutaka kuanza kuattack, yani kulinda, na wakati sisi watu wanaona kwamba Yanga hii sio ile Yanga ambayo tunaijua. Yanga ilikuwa inapambana ugenini, inatafuta matokeo kwa sababu ina wachezaji wale wale. Yanga cha msingi imeongeza wachezaji, Yanga haijapungukiwa kitu. Leo Yanga wanaenda kustruggle dhidi ya TP Mazembe pale. Mazembe yenyewe wameondoka wachezaji wakubwa kina Glody Likonza, kina Phil Traore, ameondoka mchezaji kama Ben Philippe Kizumbi. Wachezaji waliopo ni wachezaji wapya wapya, afu wengine wadogo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba TP Mazembe ile ambayo msimu huu hawako vizuri, Yanga wangeenda kikamilifu na upambanaji wale wa juu. Yanga alikuwa anashinda goli 3 pale. Sijui unanisikia vizuri bwana Lusajo.
Ndio nakusikia.
Yanga alikuwa anashinda goli 3 pale
Mechi ya TP Mazembe, kama wangepiga ule mpira ambao waliupiga dhidi ya TP Mazembe hao hao kombe la shirikisho,
dhidi ya Al Hilal. Yes, yule alikuwa anachukua 3, lakini Yanga inacheza haina mwelekeo.
ile mechi ambayo walipata ushindi wa goli 1-0 ambalo lilifungwa na Farid Musa Maleki.
Of course watu wameangalia mpira na mimi naweza nikasema Yanga walidominate, sawa, ball possession walidominate, pass accuracy, Yanga walipiga pasi nyingi ambazo zilikuwa na usahihi. Ball possession asili waliongoza. Hata shot on target Yanga walipiga shot nyingi on target ambazo hazikuwa na faida. Utaniambia namba katika uchambuzi wetu na wachambuzi wote huwa wanazingatia namba.
Swali kubwa kwa mashabiki ni aina ya timu yao inavyocheza hivi sasa,
Yes, mimi unaweza ukaniambia Yanga alikuwa na namba nyingi sana, namba bora kwa maana data, si ndio, takwimu. Lakini hizo takwimu zimefanya nini? Kwa sababu mimi ninachoamini takwimu ndio zinabadilisha matokeo kwenye scoreboard.
na unajua ndio,
Sasa kama utakuwa na namba labda umepiga kona nyingi, umepiga pasi nyingi za usahihi, sijui pasi za aina gani
na hapo kwenye pasi yenyewe ni pasi za aina gani umepiga, kwa sababu kuna zile pasi unaweza ukasema umepiga pasi 400 lakini kwenye zoni yenu wewe beki kipa, lakini pasi zile progressive pass
za hapo katikati tu kwenye zoni yenu. Yes, pigwe pasi za mbele ambazo zinamtia hata goalkeeper matatani.
za hatari.
Sasa yule Fati wa timu ya goalkeeper wa timu ya TP Mazembe amepata kashikashi gani? Hakuna. Stephane Aziz Ki nje ya 18 anapoteza mipira, hapigi, hana maamuzi ya haraka. Kwa kwangu mimi Yanga bado haijaimarika. Na niliwahi kusema kwamba hiki ambacho kinatokea kwa
Simba haina kocha mkuu, lakini huyu anasema Devi, uliona mchezo Bravo na Constantine ziliongezwa dakika 4, mwamuzi alichezesha mpaka dakika ya 7.
Yes.
Anaitwa Mama Michael kutokea Kinondoni.
Yeah, watu wasio wanaangalia tu mechi sijui za timu zetu za nyumbani, waangalie na mechi za ugenini za watu wanavyofanya.
Na mchezo wa Bravo
Mechi ya Bravos, na hata nikwambie tu ukweli, hawakupoteza muda. Ile mechi niliangalia. Bravos pamoja na wale CS Constantine, wale Waarabu hawajapoteza muda. Unajua hawajapoteza muda, walikuwa nyuma. Bravos walikuwa wanaongoza goli 2-0. Kwa ilibidi wao kwanza wasawazishe. Unapoteza muda vipi wakati wewe unatakiwa usawazishe?
Alafu wale ni watakatifu Constantine, hawana hiyo tabia kupoteza muda wale. Lakini imagine hadi dakika zimeongezwa 4, watu wanaenda kufunga bao zaidi ya hizo dakika zimepita. Kwa hiyo dakika zile mwamuzi ndo ana haki ya kuweza kuwa nazo pale.
Huwa anasema Sebuka kumekucha, anaitwa Raymond Munisi wa Buza kanisani. Anasema kweli Kibu Dennis amevuka na chake. Huwa anasema na ujumbe wake nauona huu. Nimalize na hizi sasa, twende kwenye friji bovu na kisha nitakuja kuzisoma tena. Na huyu anasema David kumbe sawa. Bwana anasema wewe Yanga umemwombea Dube.
Amesemaje? Kwa sababu nimeombea Dube. Sasa mimi nawaombeaga wote.
Anasema umeenda kwenye mkesha kumkanyagia Dube mafuta ya upako na amefunga.
Nimemwombea. Unajua nimeombea Dube?
Ndio
Dube sijawahi kumuona akiwa na skendo yoyote, hana makando kando yoyote. Dube ni mtulivu sana. Yaani ni yuko mtu humble sana. Kwa hiyo mtu wa vile alafu unaona hafungi tu ghafla na alikuwa anafunga, lazima uumie. Hata ukiwa tu mdau wa kawaida wa mpira lazima uumie, ujiulize.
kabisa. David Pascal kuwa peke yako pia naye Deborah Kigamboni anasema nimefurahi sana Dube kufunga, yalikuwa maombi yangu pia Yanga ikicheza, hatimaye amefunga. Na mara baada ya David Pascal tukiwa tunaelekea kwenye friji bovu, umekanyaga mafuta ya upako kwenye karatasi pale uliandika, na wakati unaandika ukanionyesha, ukaandika kesi ya Dube kutokufunga imekwisha leo.
Ndio. Ndio. Ya.
Na nikaona na ukaniambia Bwana Lusajo, usichukulie masihara, niko serious kabisa na hili swala, na mara baada ya kuchana hii karatasi utaona matokeo, na kweli tumeona matokeo. Tutarajie mwendelezo wa Dube kufunga.
Atafunga. Anaweza akafunga kwa sababu ameshafungua, unajua, ukishafungua na ukishafunguliwa atakuwa anafunga, atakuwa anaona magoli na atafunga magoli ya ajabu ambayo hujawahi kuyaona. Nakupa hiyo kabisa mapema ujue itakusaidia mbele ya safari.
Sawa, mchezo kabisa.
Atafunga magoli mengi sana.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Mashujaa, tutaona Disemba 19. Twende kwenye friji bovu, David Pascal, kunani?
Friji bovu lina mambo mengi sana. Friji bovu lina mambo mengi sana. Jambo la kwanza tutaanzia kwenye mechi ya jana ile ya Simba na kikosi cha timu ya CS Sfaxien. Tunafahamu mara baada ya mechi hiyo mambo mengi yalitokea na vurugu zile zilizotokea na nini, watu walikuja na maoni tofauti tofauti, lakini mara baada ya mechi hiyo kumalizika mapema sana, ikiwa ni taarifa kutoka jeshi la polisi wakitoa taarifa kuhusiana na vurugu baada ya mechi kati ya Simba na Sfaxien kumalizika.
Kuna mambo yasiyo ya kiungwana, ndio.
Mechi hiyo ikiwa ni Disemba 15, 2024 majira ya saa 11 dakika 50 jioni. Hiyo ndio taarifa hiyo kutokea jeshi la polisi. Ikitoa taarifa hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa Temeke, Dar es Salaam, kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya timu ya Simba ya Tanzania na CS Sfaxien ya Tunisia, kulitokea na fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya CS Sfaxien kutoridhika na maamuzi ya refa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo aliongeza kama dakika za nyongeza, jambo ambalo lilipelekea timu ya Simba kupata goli la pili na la ushindi. Sasa kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CACP Jumanne Muliro, wachezaji wa ndani ya uwanja na benchi la ufundi la timu ya CS Sfaxien walikasirika wakamfuata mwamuzi wa mchezo huo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hizo, shabiki mmoja wa timu ya CS Sfaxien aliumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa, huku viti vya rangi ya bluu 156 na rangi ya orange 100 viling'olewa na mashabiki hao. Jeshi la polisi linashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo havikubaliki. Taarifa imeeleza hivyo, ili taarifa kutoka jeshi la polisi, na umeweza kufahamu kupitia kwa ofisi ya kamanda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Taarifa hiyo imetolewa na tumeona namna ambavyo imeeleza kwa haraka zaidi. Nimependa, of course, nimependa. Unajua taarifa zilianza kuenea, video zilikuwa zinatembea kwamba mashabiki,
Lakini swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza ni mashabiki wa timu gani ambao walikuwa wanang'oa viti.
yes, sasa watu walikuwa na post, unajua utani ukaingia pale. Kama uliona utani ukaingia pale, watu wanachukua zile video wanasema mashabiki wa Simba wameng'oa viti na vitu kama hivyo. Lakini kwa watu walioko uwanjani wao walikuwa wanaona kile kilichotokea. Mashabiki wa CS Sfaxien wao walikuwa wanang'oa alafu wanarusha viti juu. Kwa mashabiki wa Simba wao walikuwa wanarudisha vile viti ambavyo Vimeng'olewa, na wao wanafahamu sheria na taratibu, na of course utasikia hapo kauli za viongozi nao pia waliweza kuzungumza, lakini jeshi la polisi linaendelea kufanya kuchukua hatua zaidi kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo kama kuna shabiki wa Simba aliyehusika ajiandae kisaikolojia, kwa sababu pale watu walikuwa wanaona, video zilikuwa zinaonyesha. Kwa hiyo usije ukawa umeingia kwenye huo mtego na kamera zipo pale na wewe ukawa umeng'oa kiti.
Na kamera zipo
Mwache mpinzani, yeye ndo ameamua kufanya hivyo, sababu mwisho wa siku unapokuwa unang'oa viti na unafanya vurugu, CAF wanaangalia. Kumbuka CAF ametuma observers pale, na kama vurugu zile, kama Simba watakuwa wamehusika kwenye zile vurugu, it means kwamba CAF wanaweza wakawafungia.
kucheza bila mashabiki,
Yes, kucheza bila mashabiki kama ambavyo imekuwa kwa MC Alger na timu nyingine. Kwa hiyo ndio maana ukiona vurugu zinafanywa na timu pinzani, wewe usijihusishe na hizo vurugu. Cha kufanya ni kukimbia, kuachana na wao, wao waendelee tu na hizo vurugu, sababu ulinzi upo na askari wapo, jeshi la polisi lipo pale, litahakikisha basi usalama unakuwepo. Kwa hiyo tusijiingize kwenye mkumbo wa timu pinzani na sisi tukajifaa tumepandwa jazba tukalipa. Hatupaswi kufanya hivyo.
na uwanja huu ambao unauharibu leo utauhitaji kwenye mechi inayofuata.
Serikali inafanya jitihada za mara moja sasa hivi kukamilisha ukarabati. Tunaona gharama ambazo zinatumika ni nyingi sana ukarabati uwanja wa Benjamin Mkapa pale, mabilioni ya fedha, alafu mtu mmoja tu anakuja kung'oa, kuchomoa viti pale, haitakubalika.
Mabilioni ya fedha.
Kwa hiyo kama ulijihusisha na kama una mtindo wa kujihusisha kufanya vurugu na kung'oa viti kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa uache, kwa sababu mwisho wa siku itawakost, na kucheza bila mashabiki haina raha. Ndugu zangu, mnacheza kama wakiwa
Na Simba waliwahi kucheza bila mashabiki. Unaikumbuka mechi walicheza na El Merreikh ya Sudan. El Merreikh ambayo kocha alikuwa ni Nasruddin Nabi
kumbuka ile COVID ile, unaona bana, inakuwa haina ladha.
kipindi cha corona. Kimya kimya.
Yes,
Sawa.
ndio. Friji bovu lipo.
Ndio.
Kuna taarifa za usajili zinaendelea na yes, wakati Yanga wao wakiwa wanaendelea na kuhakikisha wanakamilisha mambo bana, kuna taarifa inaniambia kwamba Young Africans hao hao
Na dirisha la usajili limefunguliwa tayari. Wanasajili.
wanapambana kupata forward mwingine
Wametoka kwenye kifungo.
Yanga Afrika.
Na lile swala limeisha. Wameshalipa.
Sasa si kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili lazima usajili ziendelee. Kwa hiyo ukiona ametambulishwa ujue watu wameshaamua kufanya nini? Kufanya kazi, kulipa madeni na mambo kama hayo. Na of course Yanga hajawahi kushindwa kusajili. Atakwama hapo na hapo, lakini mwisho wa siku lazima kwa swala la usajili Yanga wafanye usajili. Bana, taarifa inaniambia kwa upande wa Young Africans wako kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na mshambuliaji ambaye walikuwa wakimhitaji, pengine angekuwepo sasa hivi, lakini walikuja kuvunja mazungumzo. Wako kwenye mazungumzo na moja kwa moja na mshambuliaji wa zamani wa Medeama Jonathan Sowah mwenye umri wa miaka 24. Yanga amerudi tena kumtaka Jonathan Sowah mara baada ya kuona safu yake ya ushambuliaji bado ni butu na bado haimpi sana matokeo. Sasa Jonathan Sowah kwa sasa yuko kwao pale Ghana, na hii mara baada ya kuvunja mkataba na klabu ya Libya Al Nassr.
Libya. Ndio.
Hivyo kwa sasa ni mchezaji huru. Sasa Young Africans wameingia kwenye vita hiyo ya kumtaka Jonathan Sowah. Huyo Jonathan na yeye pia ni miongoni mwa washambuliaji hatari. Yanga wameingia kwenye vita ya kumtaka mchezaji huyo pamoja na Singida Black Stars. Yaani wakati Yanga wanapambana kumpata, Black Stars nao wametia mkono pale. Unaelewa eh? Na kama unakumbuka miezi michache iliyopita Jonathan Sowah alisikika akasema Yanga ni nyumbani, anatamani sana kuitumikia na pia anatamani sana kucheza na Stephane Aziz Ki.
Ila wanaweza wakazungumza
Kwa mimi naamini mchezaji mkubwa always atapenda kucheza timu kubwa. Kwa hiyo naamini Jonathan Sowah ni mchezaji mkubwa ambaye pia amecheza timu ya taifa ya Ghana. Kwa hiyo kama ameweza kucheza timu ya taifa ya Ghana, sio mchezaji mdogo. Kwa hiyo Yanga wako vitano wanamhitaji Jonathan Sowah kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Unaelewa vizuri?
mambo ya usajili hayo.
Mambo ya usajili hayo yanaendelea na hiyo ni taarifa kubwa ya Yanga Afrika hiyo.
Lakini lungu limeisha.
Rungu haijatangazwa mpaka tuone FIFA ametangaza tena.
Maana ukitaja mambo ya usajili hapo kwa Yanga Afrika wengi wanajiuliza vipi sasa? Yuko huru?
Yuko huru vipi Rungu, vipi Rungu?
Maana tayari tumeona Mwenda ametambulishwa na ameanza mazoezi na timu.
Kabisa. Na hapo hapo tukiwa tunajaribu kusogea sogea mbele, bana, kuna taarifa zikisema Simba wametuma makachero wake kumfuatilia sasa Dennis Omedi, yule nyota wa timu ya taifa ya Uganda Cranes, ambaye goli lake limeingia kwenye rekodi ya kuwania tuzo ya Puskas Award ile ya FIFA. Sasa yeye mchezaji huyu ameshamaliza mkataba na timu yake ile ya Karaa FC ya pale Uganda. Wanaelewa bana. Kwa hiyo Simba sasa wanaona utaratibu gani wafuate haraka haraka ili waweze kumpata mchezaji huyo, na taarifa za ndani zinasema mazungumzo yanaendelea na siku sio nyingi za usoni tutazipata taarifa zaidi katika eneo la ushambuliaji. Wana plani ya kuweza kuachana baadhi ya nyota ambao hawana msaada katika timu hiyo.
Siku zinahesabika
Siku zinahesabika. Wakati huo Singida Black Stars wao wanatoa wachezaji wao kwa mkopo. Taarifa inasema goalkeeper wao yule Burkinabe bana wamempeleka kwa mkopo Pamba FC ya pale Mwanza. Yaani Black Stars wanachekesha hawa.
kwanza.
Yaani wamemwamini zaidi Metacha Mnata na Mohamed Nabil Kamara huyu ambaye alikuwa yeye na Musa Pinpin Kamara wanaekana bench. Unakumbuka huyu Mohamed Kamara ndo alikuwa anamweka bench pia Musa Pinpin Kamara kwenye timu ya Horoya ya Guinea pale. Ameenda pale kwenye timu ya Singida Black Stars hapati nafasi. Wamempeleka sasa hivi kwenye timu ya Pamba kwa mkopo. Na kumbuka pia Kamara ni goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Sierra Leone. Yaani yeye anaanza kwenye timu ya taifa ya Sierra Leone, amekosa nafasi kwenye Singida Black Stars. So ameenda Pamba, na Pamba wamepata wachezaji wengi sana wazuri ambao wanaenda kuwasaidia. Miongoni mwa wachezaji wanaotajwa ni aliyowasumbua sana Yanga na Simba, Zabona Mayombya kutokea Tanzania Prisons amejiunga na Pamba, wanatipilindana. Kwa hiyo Kaseke pia
Nimeona Deus Kaseke tayari naye amemwaga wino.
kina Kevin Patrick, Yonda Cotton
Mtanda ameamua.
hawa wameamua sasa hivi wanataka
Mkuu wa mkoa wa Mwanza unajua ndio yuko bega kwa bega na timu.
yes, na wameleta pia Pamba bwana, wamesajili, wameleta jamaa mmoja anaitwa Sharif Ibrahim kutokea Cameroon huko. Watu wameamua sasa kuweka hela. Mtanda ameamua. Lakini
Mtanda ameamua bwana, kutokea pale 95.7 Sibuka FM Mwanza.
ndio. Lakini pia bwana wameshusha chuma kingine. Hamadi Maji Mengi wa timu alishacheza Ruvu Shooting, alishawahi kucheza Coastal Union, amecheza na Munga, amecheza Black Stars. Hamadi Maji Mengi. Kwa hiyo bwana Pamba na Tipilindanda wana watu bwana, wamemtambulisha pia Habibu Kiombo kama mchezaji wao. Hao ni Pamba hao. Pamba wana hatari. Deus Kaseke kaongezeka pale. Kwa hiyo ni timu ambayo sasa inaenda kujitafuta. Natamani kuona zaidi wakifanya vizuri na wakipata matokeo. Sajili zinaendelea kesho, nao ni siku kuendelea kupatia kile ambacho kinaendelea viwanjani.
Na kuwa na wachezaji wazuri ni jambo la kwanza, lakini kupata ule muunganiko wa wachezaji hao kuleta matokeo ni jambo lingine.
Ni jambo lingine. Ndio.
Na Pamba wako nafasi ya 13. Sio wanafanya.